Tutamuuliza ametoka wapi na majina yake. Mbele ya kukaribisha, tunamuuliza majina yake na ametoka fasi gani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Paulo na kutoka katika kanisa la Mlima Sinai, Kentucky.
Unasikia kisha anasema kwenye ametoka. Ametutembelea kwa siku ya leo hapa kuja kushiriki pamoja nasi katika ibada ile ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hiyo tunaenda kumkaribisha, nisema moja mbili, tunasalimia na kisha tunamkaribisha na tunampigia makofi. Tunaenda moja mbili tatu. Karibu
Pamoja nasi kwa jina la Yesu.
Moja mbili tatu.
Jambo Mungu na Mungu amesha kubariki pamoja nasi kwa jina la Yesu.
Moja mbili tatu.
Amen.
Karibu. Hauna tena mgeni, umeshakuwa mwenyeji pamoja na wenyeji. Karibu tena. Tunaendelea. Ni wakati.
Hapa. Oel.
Neno ni taa yangu, neno la Mungu
Hii kitambaa yenyewe navaa. Huyo hapo. Ni nywele. Inapepea.
kwa neno na vyote vilivyomo Baba,
Watu wako ni record. Ndiko simu ngasura yo. Awa ndio yuko simu.
Nikizunguka muda duniani, sina hofu tena wala shaka, najua Baba yangu wa mbinguni yu pamoja nami. Nikizunguka muda duniani, sina hofu tena wala shaka, najua Baba yangu wa mbinguni yu pamoja nami. Ameniahidi ule wa milele, ameniahidi ule wa milele. Nikizunguka muda duniani, sina hofu tena wala shaka, najua Baba yangu wa mbinguni yu pamoja nami. Nikizunguka muda duniani, sina hofu tena wala shaka, najua Baba yangu wa mbinguni yu pamoja nami.
Nale ya to sima na nale. Ndio kama
Hatutaona shida tena.
Wa. Kama wala kama. Wala bozi na uni
Hatutaona shida tena, ametuahidi ule wa milele, ametuahidi ule wa milele.
Something.
Nikizunguka muda duniani, sina hofu tena wala shaka, najua Baba yangu wa mbinguni yu pamoja nami. Nikizunguka muda duniani, sina hofu tena wala shaka, najua Baba yangu wa mbinguni yu pamoja nami.
How to do
Katika kanisa la Mount Sinai Church of Nazareth, kanisa ambalo liko Kentucky.
Sasa.
Na kwanza asante sana na shukrani zangu kwa viongozi wa kanisa kwa kunipatia nafasi hii ya kuwapatia neno kidogo la Mungu ambalo nimepokea ndani yangu.
Biblia. Eti shughuli wapi?
Na hili sio mimi nasema hili sio kanisa ambalo si ngeni kwangu, hilo ni kanisa ambalo la ukoo. Hili ni kanisa la baba na nimebatizwa katika kanisa hili Amiri Nyarugusu, na mwalimu wangu alikuwa ni Kabele, alikuwa mgeni pale, ambaye alikuwa mwalimu wangu wa Sunday school. Ndio alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuniongoza katika imani. Nakumbuka mara ya mwisho kushirikiana na nyinyi ilikuwa ni Knoxville, Tennessee, tulikuwa wote kwa pamoja pale. Na kama nilisema, kanisa la Mount Sinai Church of Nazareth ni kanisa ambalo nilianza kwenye msingi wa maombi, kutoka kwenye maombi ikafuata kuwa kanisa. Na hapo nilikuwa ninakuwa na shiriki kwa sababu ilikuwa ni maombi, kwa nilikuwa nimezoea sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana kwa kunipokea kama mtoto wenu tena. Nimerudi nyumbani, kwa hiyo mimi si mgeni kivile. Amen. So kwa siku ya leo mahubiri yetu au neno letu la leo ni madhabahu. Neno letu la leo ni madhabahu. Aliye karibu na kitabu anaweza kufungua kitabu cha Mwanzo kama tulivyosoma hapo Mwanzo 21 mstari wa kwanza tunaweza kwenda mpaka 4, kuendelea kidogo hapo.
Ichi kikuku. Ingia nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 22 mstari wake wa kwanza hadi 4.
Biblia.
Aliye tayari anaweza kutusomea.
Tunasoma Mwanzo
22 aya yake ya kwanza.
Aya yake ya kwanza.
Some kwa msaada wa Bwana.
Nite wazee. Bikade bitwa.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
1 7 17 22 1 3.
3. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
No mtoto no we kuku. Wa. Karikodi kwa.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Washimba na wacho.
Amen.
Sawa, ndio sawa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Wa.
Kama nilivyotanguliza kusema, somo letu la leo ni madhabahu. Na hapa ni historia ya Ibrahimu. Ibrahimu alipotembelewa na Mungu, lakini ile hali tusome mwanzo. Ibrahimu alikuwa mtu ambaye alikuwa benki sana na Mungu, alikuwa karibu sana na Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na ushirikiano sana na Mungu. Ibrahimu alikuwa ni mtu sana wa madhabahu. Ibrahimu alikuwa mtu ambaye anajikusanyisha sana na Mungu. Siku hiyo Mungu alitaka kumpima Ibrahimu, imani ya Ibrahimu. Unaweza ukanitolea mwanao wa pekee yule mtu mmoja mwenye nimekupatia yule wa kwanza tena ndio wa mwisho. Ibrahimu akaona haiwezi kuwa tabu, kwa sababu mimi nakupenda Mungu na niko tayari kutoa kila kitu cha kwangu kwa sababu niweze kukutumikia. Amen. Ndipo Mungu akamtuma Ibrahimu kwenda mbali kwenda kumtoa Isaka. Na alipofika kule, wote tunajua historia hiyo, ndio maana sitaki makini niendelee kuivuta sana, naona labda amini sasa kinaenda haraka haraka, lakini tutajaribu kwenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Ibrahimu akapeleka mtoto wake pamoja na vijana wengine, kwa sababu ili mtoto wake Isaka asilete kusumbua zaidi sana. Kwa hiyo ampeleke na rafiki yake mwingine, kwa sababu afike katika ile hali ambayo Mungu alimpatia ili akafanya kile kitendo cha kuweza kumtoa mwanaye sadaka kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akafanya kuchukua mtu mwingine ambaye ni rafiki wa Isaka, wakapanda milima, wakaenda mpaka sehemu ambapo inatakiwa kama kufanya ile sadaka. Lakini kabla ya kufika, Ibrahimu alimzuia kwanza kijana mwingine ambaye alikuwa anampeleka Isaka kumsubiria mahali ili waende anatafuta kuni mahali. Lakini kule alipokuwa wakienda ndio sehemu ambapo walikwenda kumtoa Isaka sadaka. Na kwenye sadaka hiyo ilikuwa yake kutengeneza mpaka na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa mpaka na madhabahu. Kwa hiyo ikawa maana anatengeneza kwanza madhabahu Ibrahim akatengeneza, akamtuma mtoto wake nenda kachanje kuni.
Wa.
Alipokwenda kuchanja kuni, Isaka anakuja na kumuuliza, baba, mwana kondoo yuko wapi ambaye atatolewa sadaka?
Atulia we.
Lakini Ibrahim akamwambia, usijali, Mungu atatupatia. Lakini alikuwa hajui kama yeye ndiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Isaka akauliza, yuko wapi mwana kondoo? Lakini mwana kondoo alikuwa ni Isaka. Ndipo akamtia kwenye madhabahu, akamfunga na kitambaa ili asitaki kuona kile kitaenda kuendelea sehemu hiyo. Akachukua kisu na kuweka kwenye shingo na kutaka kumtoa mtoto wake sadaka. Amen.
Amen.
Lakini sauti ya Mungu ikamwambia, usiweze kumzuru mtoto wako, tazama kwenye kichaka kuna mwana kondoo ambaye utamtolea sadaka. Kwa imani ya Ibrahim alitaka kufanya kila chochote kile, lakini kwa sababu Mungu alikuwa anamjua lazima Ibrahim atashinda yote yale, ndio maana alikuwa akimjaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka hata wewe pia uko mahali hapa unaweza kuwa unajaribiwa na Mungu kwa mambo ambayo unapitia, lakini jipe moyo, kuwa na imani kama Ibrahim, Mungu atakushindia yote. Amen.
Amen.
Tuna kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8:25. Wafalme wa Kwanza 18:25.
Tunasoma Wafalme wa Kwanza 18:25, tusome kwa msaada wa Bwana.
Mstari wa 25.
Wafalme wa Kwanza 18:25
Wa.
Ndio.
tunasoma. Eliya akamwambia nabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwangu, maana mimi ndiyo wenu, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini.
25.
26. Wakatwaa yule ng'ombe waliyepewa, Tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, "Ee Baali, utusikie." Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Soma.
Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, "Mwiteni kwa sauti kuu, maana ni mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala."
Soma. Soma. Kuandika kiandi wa
Sharti amshwe. 28.
Amen, amen, amen. Unaweza kaishia hapo.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua historia hiyo ya Elia? Nadhani wote mnajua historia hiyo. Amen. Elia alikuwa maana ukiangalia Biblia inasema alisema yeye ndio maana nabii wa pekee angebaki, kama ni yeye mwenyewe.
oh ndichikuka ndichukuma.
Lakini sidhani kama alikuwa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kipindi ambacho kulikuwa maana vita sana na mfalme kukataa watu wasiabudu miungu mingine ila tu Baali peke yake. Lakini Elia alikuwa anapinga hiyo, akaamua kukimbia, lakini akaendelea kutafutwa kwa sababu alikuwa ni nabii pekee ambaye alikuwa bakia kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulitokea mashindano kati ya Mungu wa Baali na Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni na Baali. Sasa watu walikuwa kwenye upande sana wa Baali kuliko upande wa Mungu. Kwa hiyo Elia ndio maana aliingia katika vita hii ya kuweza kupambana na watu wengi kwa yeye mtu mmoja. Ndipo unakuta Elia aliwaambia watu, tengenezeni madhabahu, kila mtu atengeneze madhabahu ya kwake ile tuangalie ni upi Mungu ambaye atakuja kushuka katika madhabahu ya Baali au madhabahu ya Mungu.
Ngama mwelekea bedu. Ina tilibe ayo.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo aliwatuma kwanza manabii wa Baali waanze, walikuwa manabii wengi 100 na ndipo wakaanza kwanza kuita Mungu wao Baali, wakamuita wakamuita, shuka shuka, lakini Biblia inasema wakararua vingine wakaparukaruka, lakini Baali hakuweza kutokea. Ndio maana hata Biblia inasema Elia akawadhihaka kwa kusema, labda Mungu wenu amelala, nani ni sharti aamshwe. Kwa hiyo msimame kwa nguvu sana, muite Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niko hapa kwa kuambia kitu kimoja, tuko kwenye madhabahu. Haya ni madhabahu, na hatuwezi kutengeneza kitu chochote kile bila kutumia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kupita hapa mbele bila kuwa na madhabahu hapa mbele. Lazima tuwe na madhabahu. Na madhabahu ni nini? Madhabahu ni kitu ambacho watu wa zamani au kwenye Agano la Kale walikuwa wakitumia sana kutoa sadaka za kuteketezwa, kuna sadaka ya dhambi, kuna sadaka ya shukrani, watu walikuwa wakifanya kipindi hicho. Lakini kipindi hichi kimebadilika sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki kimebadilika sana. Tunategemea tu kuona madhabahu hapa mbele, ndio madhabahu ambayo tunajua tuko nayo. Hapana. Biblia itakwambia madhabahu halisi iko wapi. Amen. Ndipo Elia akaanza kuita Mungu wake pia, Mungu akashuka na akanywa maji, akala pia ndama alikuwa kwenye madhabahu ile, mpaka kukabakia ni uvumbi tu na majivu. Amen. Hiyo ni nguvu ambayo Mungu tuko na ambaye tunamtumikia, tunakesha kwa sababu ya kumuomba, lazima ajibu. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, na nikesheni na kwa kuomba pia, ili msije mkaingia kwenye majaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tusilale, tusilale, tuamke. Mungu anakusudi na wewe katika siku ya leo.
Bila na
Mungu ananena kidogo tu na wewe siku ya leo, lakini ukapate kuelewa. Sio mimi bali ni Roho wa Mungu ndiye anasema ndani yangu. Sikujua kama inaweza kutokea kitu kama hii, mimi huwa tu naongozwa kama wengine wanavyoongozwa. Amen.
kat amen.
Kwa hiyo usiruhusu shetani akusinzishie maana upate kulala, hapana. Hata Mungu apate kusema nawe, hata Roho wake akapate kuzungumza ndani yako.
Kiswahili cha Kongo hicho.
Amen.
Kiswahili cha Kongo hicho.
Hiyo yote ni historia ya Elia pamoja na Baali.
Hicho
Kwa hiyo Elia aliweza kushinda mambo yote kwa sababu alitegemea Mungu lazima atashuka, na Mungu aliweza kuzidisha yake mbele ya macho ya watu, na watu wakaamini kwamba kweli kuna Mungu ambaye anaweza kuitiwa na kuitika na kuweza kwenye ishara kubwa ya moto au ishara yoyote ile, Mungu anafuata kuua au kuteketeza au kunyakua au kusema eti kama atachukua ni mtoto wangu.
nini? Anaishi
Mungu anaitika kwa vyote. Kwa hiyo Biblia inasema omba bila kukoma, imani yako tu itoshe. Amen. Pia kuna laana katika madhabahu. Kuna laana katika madhabahu. Unaweza ukalitumia kisa, au unaweza ukasoma kitabu cha Mithali au unaweza kusoma kitabu cha Waamuzi 6:25.
wa
Waamuzi 6:25. Utasoma 27. Waamuzi 25. Waamuzi 6:25.
Nakumalizia sisi. Nakumalizia Waamuzi.
6:25.
Sawa.
Biblia Waamuzi, kitabu cha Waamuzi.
Nakijua.
Kutoka nyuma kitabu cha Yoshua.
Kitabu cha Waamuzi 6:27, 25, nasoma katika jina la Yesu. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ili iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe ili kwa dhabihu zake.
Asomi. Kwalikoni.
Ukatwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile sherehe iliyo hekalu.
Asomi. Asomi.
Bwana Yesu asifiwe.
Aungepatia kitabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema kuna laana kwenye madhabahu, kuna laana katika madhabahu. Kwa hiyo unaweza kuwa unatumikia Mungu wako lakini haujui miungu ya baba yako ilikuwa ya miungu ya aina gani, au baba yako alikuwa anatumikisha miungu ya aina gani, au baba yako alikuwa na imani gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona anatumiwa na Mungu, uende kwanza uharibu madhabahu ya baba yako ambao alikuwa baba yake alikuwa anatumikia Mungu wa Baali. Amen. Alikuwa anatumikia Mungu wa Baali. Yaani unaweza kuwa hapa kanisani lakini haujui baba yako au mama yako walikuwa kwenye madhabahu ya aina gani, au walikuwa kwenye Mungu wa aina gani. Kwa hiyo unaweza kukuta maana unakuwa unatumikia sana Mungu lakini inatakiwa kwanza uvunje madhabahu ya baba yako. Haujui ilikuwa madhabahu ya aina gani, alikuwa na imani ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sote tuko hapa tuna imani baba yetu au baba zetu walikuwa na watu ambao walikuwa wanafanya kazi ya Mungu tokea ujanani mwao. Amen. Lakini kama una imani hiyo, inatakiwa leo yaani lazima uvunje madhabahu ya baba yako, haujui kama alikuwa kwenye engo gani. Amen. Ndio maana unaona Gideoni aliambiwa na Mungu, nenda kwanza ukavunje madhabahu ya baba yako, kwa sababu ni laana.
Makofi ano wow.
Ili unatakiwa kwanza uvunje madhabahu. Sasa ukivunja ile madhabahu sasa ndio kwangu sasa mimi pia ukaende kwenye uchukue ng'ombe wa pili ukaende, yaani umpeleke kwenye madhabahu ile madhabahu, afu ulete ng'ombe wa pili ili akapate kuteketezwa. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu au laana madhabahu. Inatakiwa kwanza tuvunje madhabahu ile ya baba zetu ambao hatukujua kama walikuwa na imani gani. Mpaka leo hatujui, tumekuwa mpaka hivi lakini hatujui. Lakini wale ambao wanatambua waweza ukatembelea baba yako ukamuuliza ulikuwa na imani gani kabla ya hapo. Lazima kwanza tuvunje madhabahu ya mababu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu awe pamoja nasi kwa kila wakati na akapate kututumia. Amen. Hata unakumbuka Paulo alipotembea mji mmoja, alikuta madhabahu kila mahali na akaandika na kusema, nakumbuka anasema eti nimekuzunguka kokote, lakini naona madhabahu moja tu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Kwa hiyo watu wa zamani walikuwa wanaabudu miungu mingi sana. Yaani unaweza kukuta anachonga mti na kutia kwenye sehemu fulani hiyo imekuwa madhabahu yake, anaanza kuabudu na kwa Mungu wa jua, Mungu wa mvua, hata Mungu wa mazao alikuwa yupo. Kuna Mungu mpaka yaani una kisa kwa kuomba Mungu wako ila akuletee mvua tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunatambua yule ambaye tunayemtumikia na tunayemwabudu kwamba ni Mungu aliyejua aliyetukomboa kwenye dhambi zetu. Kwa hiyo madhabahu yetu tunajua iko kanisani, na kama jinsi nilivyosema, sisi hii sio kanisa. Kanisa ni mimi na wewe, hili ni jengo tu, lakini kwenye jengo hili pia kuna madhabahu yake.
Awe, yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwambia kitu kimoja, mwana wa Mungu, wewe hapo ulipo, Biblia inasema wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Eh?
Kwa hiyo kama upo hekalu, yaani ujue kabisa ndani yako pia Madhabahu.
Eh?
Ndani yako pia kuna madhabahu. Kama wewe ni kanisa, basi ndani yako kuna madhabahu. Na madhabahu ndani yako ni kitu gani? Yaani ni moyo wako ndio madhabahu ya kwako ambayo uko nayo. Kwa kile ambacho unakuwa unakitamka mbele ya watoto wako, kama ni maneno ya kutokumfurahisha au ya kama ni kuchokoza au kukufurahisha, lakini inatakiwa utambue kwamba wewe una madhabahu ndani yako, na madhabahu hiyo ni moyo wako. Kwa makini sana kile ambacho unachokisema, kwa sababu inaenda moja kwa moja kwenye madhabahu, kwa sababu kwenye moyo wako ndio kunatoka chemchemi ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo chemchemi ya maji ndio uzima wako wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwambia kitu kimoja, wamama au wababa ni watu ambao wanatoa sana laana kwa watoto wao. Sijui kama ukiolewa utashinda sana kwenye ndoa yako na upate miezi miwili tu utatoka, kwa sababu unajua maana wewe wengine eleweka. Lakini tambua mama mbona nakwambia siku ya leo, tambua kile ambacho unachokiongea kwa mtoto wako kweli kinaenda kutokea, kwa sababu mtoto wako atadumu katika ndoa yake au kule anapokwenda hataweza kustahimili ile ndoa, kwa sababu tayari umeshampatia laana, umesema kwamba hataweza kudumu katika ndoa yake. Unajua kwamba wewe ni kanisa na pia kuna madhabahu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile ambacho unachokizungumza jua kinaenda moja kwa moja, na Biblia inasema kuna malaika, maana wale malaika waliotupwa na wale wanakesha kwa sababu ya kutafuta ile kitu kidogo tu, lazima ile kitu maana kikamilike. Amen. Amen. Kwa hiyo kile ambacho unachokisema kinakuwa kinaandikwa kwamba alisema mama yake mtoto wake hatafaulu kukaa kwenye ndoa au hatapendana na mtu yoyote ule, au mama ulikuta mama anatoka nyumbani kwake kwenda kufanya vurugu kule ambapo ulipoolewa, anaanza kuweka vurugu eti nataka mtoto wangu na mtoto wangu hataikaa hapa. Ujue maana kweli kile kitu kimetukika na kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kitokee, kwa sababu wewe ni madhabahu, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, na unajua kile ambacho unachokizungumza kinaenda moja kwa moja. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna mwingine hataamini. Tusome Mithali 4:23. Mithali 4:23. Mithali 4:23.
Tunasoma Methali 4:23.
Ndio.
Tusome kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Methali 4:23.
Amen.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Linda sana moyo wako. Linda sana moyo wako, kwa sababu huko ndio kunatoka chemchemi za uzima. Na hiyo ndio madhabahu ya ambayo uko nayo ndani yako. Hiyo ni madhabahu. Kwa hiyo moyo ni madhabahu. Kwa hiyo hiki yote kimiliwili yote maana ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini hekalu haliwezi kukosa kuwa na madhabahu. Na ndio tunaona katika hili jengo lazima kuna madhabahu. Na madhabahu ndio ambayo mimi nimesimamia heko. Sasa nataka nikuulize mtoto wa Mungu ambaye uko mahali hapa. Vitu vingapi ambavyo umeshavifanya au umeshavisema mbele ya watoto wako au mbele ya rafiki yako ni vingapi? Kwa hiyo kama umesema mambo mengi kwa kumtukana rafiki yako, kwa kumshimanga rafiki yako, omba sana kwa Mungu ili vitu vikapate kuteketezwa kule vilivyokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Na tuko tayari tuvunje madhabahu ile ambayo tuliowasema, tuliotukana watoto wetu, tulioshimanga watoto wetu. Nani yuko tayari tuvunje yale maneno kupitia madhabahu hiyo ambayo tuko hapa mbele? Nani yuko tayari? Hakuna? Bwana Yesu asifiwe. Na imani kuko mwanadamu, Biblia inasema mwanadamu lazima kuwa ni mtu ambaye anasema tu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tutashirikiana kwa kuharibu yale maneno kwa sababu ni laana na yanakwenda moja kwa moja mpaka kuzimu, na nasubiri ile muda na mwafaka ambao utakao karibia ile maneno yakapate kutimilika. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanakuwa kwenye ndoa lakini unakuta ndoa zao hazidumu kwa sababu kuna kitu ambacho kiliweza kusemwa kwa mama yake au kwa baba yake au kwa mtu fulani, akatumia maneno ile ndoa isipate kudumu. Lakini katika siku ya leo mwana Mungu tutajaribu kuharibu madhabahu ya ile ambayo shetani ambayo anataka kuyashikilia na maneno ambayo ananena kuyashikilia sababu ya kuharibu nguvu ya ndoa, nguvu ya familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kama vile Danieli alipopitia kipindi kigumu, aliamua kujitengeneza maji nyumbani kwake, ndio ilikuwa sehemu ambapo aliweka madhabahu na alikuwa akifungua dirisha na kuelekea mahali Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akiomba sana, alikuwa akiomba na kuomba na kuomba, sababu Mungu akapate kumjibu. Na ndio sisi tunatakiwa na sisi tukue hivyo hivyo kama vile Danieli.
Tuwe tunaharibu kile ambacho kimepanga. Mtu akiplani kitu chochote juu yetu, basi tusimame imara kwa sababu ya kuteketeza kile ambacho amekipanga au ama kilichosemwa.
Machine recording. Recording
Ili tuharibu nguvu kazi ya maneno ambayo yanayosema na kufuata juu yetu, au kila, yani nasema kila engo ambayo inaweza kuja maneno mabaya, lakini tuwe tayari kwa sababu ya kuharibu hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa sababu ya madhabahu, na nimekwambia mwana wa Mungu, madhabahu ni moyo wako. Madhabahu ni kile ambacho kiko ndani yako, kinafanya kazi ndani yako. Wastahili kusimama kwa sababu ya kutengeneza madhabahu yako. Amina, nasema unapoamka, unapoona jua, shukuru kwa sababu ni Mungu anayetenda kazi ndani yako. Ni Mungu ambaye anayekutumikisha, ni Mungu ambaye anajua kile ambacho anakiplani katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamepoteza maisha yao katika siku ya leo? Hatujui. Ni wangapi ambao wapo kwenye hospitalini kwa muda huu? Sijui, lakini kwa sababu ya uzima wake Mungu amenipatia afya na kupumua, ndio maana niko mahali hapa. Na nilipasa lazima nishukuru kwa sababu madhabahu yake inaendelea kufanya kazi, naendelea kumwamini. Kwa hiyo mwana Mungu ambaye uko mahali hapa unanisikiliza, nitakuomba kitu kimoja tu. Kama una uwepo ule wa Mungu na unataka kazi ya Mungu iendelee ndani yako, na umesema mambo mengi sana ndani ya moyo wako, njoo tuharibu madhabahu. Njoo tuharibu madhabahu, kwa sababu hata kama tukufanya hivyo, kile kitu kitaendelea kutulia, lazima kitatokea. Kuna watu wengine wanaendelea kuteseka kwa sababu kuna kitu ambacho kilichosemwa, sijui kama ni mahali gani, lakini kuna kitu ambacho kimesemwa, kwa sababu lazima kitatokea. Amen. Lazima kitatokea. Na imani yangu iko mahali uko mahali hapa, na unataka mahali kitu kiharibiwe, yale maneno yaliyosemwa yakapate kuharibiwa. Mwana Mungu, usikate tamaa. Unaweza ukapita hapa mbele, watumishi wa Mungu atakuombea na ana maneno hiyo yatatoka. Kwa sababu Gideon aliambiwa na baba, Amina, aliambiwa na Mungu, nenda ukaribu madhabahu ya baba yako, njoo alafu njoo tena utengeneze nyingine madhabahu, au njoo na ng'ombe mwingine wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kuharibu madhabahu lazima utumie pia na sadaka. Na uweze amina, unaweza kuingia kwenye nyumba ya Mungu bila kuwa na sadaka. Na uweze kuingia mahali hapa bila kuwa na sadaka. Lazima uwe na sadaka ya shukrani, sadaka ya yoyote ile ambayo unataka maki Mungu akufanyie katika siku hiyo. Na kupasa mwana Mungu uwe na sadaka, kwa sababu Mungu lazima afanye kazi ndani yako, na kwa mtu wa kujitoa lazima Mungu ataonekana. Na Biblia inasema nijaribuni sana kwa kutumia fungu la kumi. Mjaribu sana Mungu kutumia fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sadaka kubwa sana kuliko yote. Au tena yaani hatuna ule muda tena wa kutoa maki ng'ombe, sijui kama atachinja mwana kondoo nimlete kwenye madhabahu ili nimchinje, ile imeshapita. Kwa hiyo sasa Biblia imesema tumjaribu Mungu kwa kutoa fungu la kumi. Kwa hiyo tutaona mambo makubwa na maajabu kwa kuwa tukitumia stahili kama ambayo Mungu amesema ili tuweze kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani yuko tayari kuharibu madhabahu ya shetani mahali hapa? Tupandishe mikono kama tuko tayari jamani. Nani yuko tayari? Amen. Kama uko tayari basi kuwa hivyo mpaka mwisho wa uhai wako, yaani kuwa mtu wa kuharibu madhabahu, kwa sababu tuko na kazi kubwa sana. Na kama tukifanya hiyo tutaangamia wote. Bwana Yesu asifiwe. Simameni imara sana katika kazi ya Mungu, na nimeangalia kanisa hili nimekuta sana maana vijana wengi sana. Yaani mko wengi na bado mna kazi kubwa sana. Na vijana maana ndio nyie mnastahili kushika kanisa.
Amen.
Kama yaani mkienda maana kila mtu akienda kivyake, kanisa pia itashuka chini kidogo. Amen. Lakini simameni imara. Na mimi niko kijana mwenzenu, na mimi nilikuwa hapo zamani sana, nilikuwa kama siko jinsi nyinyi mlivyo. Na nilikuwa na mambo yangu sana, lakini kwa imani yake Mungu amenitoa kule nilikuwepo na kunileta kwenye wokovu pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msistaajabu sana kuna kijana mdogo niko hapa mahali yenu au niko kwenye madhabahu hii. Lakini ndio maana Mungu ananitumikisha, sio bali ni mimi. Na mimi pia nilikuwa kama jinsi watu wengine walivyokuwa. Na pia nitaomba sana kuombea vile vijana ambao wako nje ambao wasioamini Mungu, tukapate kumuomba sana Mungu akapate kuwabadilisha, kwa maana wana kazi kubwa sana ya kupata kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wamejitupa katika madhabahu mengine ambayo wenyewe hawajijui kama wako sehemu gani. Amen. Kwa hiyo tunasema kubomoa madhabahu, na nitaomba wengi ambao wako mahali hapa, na kama kuna maneno ambayo yaliyosema na mama yako, sio kama baba yako alisema kuhusu maneno ambayo ya kukufurahisha, njoo hapa mbele, watumishi wa Mungu atakuombea na ni imani Mungu atakusaidia na Mungu ataharibu yale maneno. Kama uko mahali hapa, pita mbele, wachungaji wakuombee kwa kuharibu yale maneno, kwa sababu hapa Gideon aliambiwa maki nenda ukaharibu madhabahu ya babako, afu njoo tena mara ya pili.
Kwa hiyo unakaribishwa mwana wa Mungu pita mbele ili tuharibu yale maneno ambayo yaliyosema na wazazi wako ambayo hakukufurahisha au labda ulisema labda walisema kama vile utani utani, lakini nakukaribisha mwana wa Mungu kupita hapa mbele ili watumishi wa Mungu akapata kukuombea kwa kutoa ile laana na yale maneno, sababu mama yako ni madhabahu. Biblia inasema mama yako ndiye Mungu katika dunia hii na baba yako. Kwa hiyo wale pia wanaweza kutoa hukumu ile hukumu ikapita, yaani ikapita moja kwa moja ikaonekana. Kwa hiyo nakualika mwana wa Mungu ambao uko mahali hapa, kama kweli uliweza kusema maneno hayo kwa mtoto wako, njoo tuharibu yale maneno. Unakaribishwa sana kwa sababu usinaangalie labda ni kijana mdogo, labda unasikia aibu. Ya maneno ambayo uliyosema ni makubwa sana kuliko jinsi ambavyo unavyojiona. Yaani sijui kama nikwambie kiasi gani, lakini unakaribishwa. Amen. Unakaribishwa mwana wa Mungu, usiogope. Njoo tuharibu maneno ambayo yaliyosemwa na mama yako au na baba yako. Na kama nakuona Mungu abariki sana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena nikasema asante sana. Sikutaka nichukue muda sana sana, naona sasa zinaenda tena nawaia ndege. Kama nataka nirudi nini nilipotoka. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana, nimefurahi sana kwa upendo wenu. Najua kama mimi ni mtoto wenu. Pia yaani ndio nimebatizwa hapa hapa na nimeanza Sunday school kwenye Methodist. Hii ni kanisa yangu kabisa. Mungu awabariki sana na tuzidi kuombeana.
Amen.
Sisi ni wa vijana tunapita mambo magumu, yaani magumu na mambo ya ajabu sana katika kazi ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunaomba sana vijana tuwe macho, ndio kile ambacho tunaendelea kukifanya na kile ambacho yaani kile ambacho kiko mbele yetu na yaani tunazidi kukifanya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufanye kazi ya Mungu na tuimani Mungu